Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Dalili ambazo ukiziona kwa mtu ambaye umeachana, lakini ukiziona maanake huyu mtu bado unamtaka.
Alokuwa
Moja, yes, kumfuatilia, yuko wapi siku hizi? Nasikia toka nini, kawa mchafu, kawa hivi. Unajua huyo mtu manake umeachana, lakini bado vipi unamtaka. Au kumuombea mabaya, mi Mungu atalipia, atamuonyesha hapa hapa duniani. Hiyo inaonekana bado huyo mtu unamtaka.
Ndio muombe mabaya.
Au wakati mwingine uko na mumeo au mkeo ambao tayari mpya huyu, nyote pengine mliachana na mtu huko nyuma, ukaanza bwana yule simsahau, alinifanyia hichi, utaona kama una hukumu kwa huyu bwana, lakini tafsiri yake unaye bwana mpya, lakini yule ana athari kubwa na hazijamalizika katika moyo wako.
Wa
Wewe utaona kama unatengeneza, alinitesa yule, ni trauma, lakini pia inaonekana kwamba ana athari kwako. Lakini jingine kumlinganisha vile au kumweleza mazuri yake, kweli mimi niliachwa, lakini bwana yule afadhali, lakini wewe una hichi na hichi na hichi, ujue hutadumu hata kidogo.
hapo sasa.
Na mambo sasa, bwana huyo wewe mmezaa, alafu anakupigia simu, vipi watoto, mnawasiliana kuhusu watoto.
Huyu ndio unauliza saa 8 za usiku chai watoto washakunywa au sio?
Naam, sasa ubaya wake sasa, kuna watu, wakati mwingine watu tunawalaumu, kamwacha, lakini kamwacha kwa chuki, lakini sio hivyo. Yako mambo wakati mwingine yanatokezea ambayo ule moyo wa mtu unapasuka kabisa, hataki hata connection yoyote ile ya. Kwa hiyo si jambo zuri sana. Yaani wewe umeachana na mzee Hasani, umeachana na Babu Ali, achana na Babu Ali kila kitu chenu. Kama kuna mambo ya kifamilia mnaweza lakini si kumwambia mwenzio, maana yule alinifanyia hivi akanifanyia hivi, napenda hivi, wewe unifanyie hivi, hilo tatizo.
Hebu hapa kidogo Mwalimu Hassan hapa.
Naam.
Kwa maisha ya jamii zetu za Kizanzibari. Umeachana naye, kuna watoto kule mmepata, alhamdulillah.
Ndio. Ndio.
Yule mwanamke sawa?
Ndio.
Ama mwanamume tuseme, bibi alomwacha ana watoto wake yeye amemwacha kule, lakini kishaolewa kwingine.
Ndio.
Haya, akatoka kuna kutoka kaja na mkungu wa ndizi kaenda kuacha pale barazani.
Wala sio shida, ni makubaliano tu baina mume aliyeacha na mke aliyeachwa, na kuzungumza na mume mpya.
Okay.
E bwana, mimi nina watoto huku, mume wangu ana watoto huku.
Wanaweza hawa wanaume wakazungumza au wanawake?
Inawezekana. Kwa nini? Mbona watu wengi, kwani wabaya unafikiria wote? Wako watu wanauelewa tu, au wanaweza kukubaliana. Kwa mfano sisi ustawi wa jamii, kuna watu wakitaka kupeleka huduma za watoto kila mwezi wanakuja wanaandika pesa wanaacha pale, na washaachana hao huduma za watoto. Baadaye tunampigia simu yule mtu, jamani, fedha zishakuja, njoni mchukue pesa zenu zilizoachwa. Au kama uende kule ustawi, unaweza kumtafuta mzee wako, unaweza kumtafuta mzee wake, kaacha pesa pale. Na siku hizi kuna huduma nyingi za kurusha fedha, kwa hakuna shida.
Kwa maana hii Mwalimu Hassan, manake mahusiano siku hizi yamekuwa moto.
Yamekuwa kwa maana ya kuachana au yamekuwa moto vipi?
Halafu baadaye kuendeleza hizo chuki na vurugu na vitimbi, watu hawaaminiani, nikipeleka pesa, nikipeleka mkungu wa ndizi, tofauti na wazee wa zamani.
Ipo hata zamani ilikuwepo. Sasa population kubwa, wakati mwingine mitandao
Au ndio wivu.
Mambo mengi
hii imeongezeka, watu wanasoma sana, kwa zile changamoto unaziona wazi na watu wanaeleza, wanazielezea wazi wazi changamoto. Toka zamani kuachwa ni aibu.
kweli.
Sasa hivi mtu haoni tabu, hata chama mmeachwa, najiunga chama cha wajane.
Anaenda kuchukua vyombo kwa
Cha wajane kipo cha wajane.
Kuna chama mpaka cha wajane. Hai, can you imagine? Subiri sana. Kuna chama hichi nakipenda kwa sababu mimi mtu wa ustawi, wala si kibaya, tutakisaidia. Lakini kama tutakuwa tumeanzisha chama hichi special cha wajane, chama kile kinasaidiwa, mnapewa pesa, mnapewa, tutakuwa na hamu ya kuolewa tena.
Akikuzingua huku au
Kwani
Labda kuwe na utaratibu tu, mtu akishakuachwa, akitokezea mume kuolewa, basi bado abakie kuwa mjumbe wa chama hichi. Lakini ukishakuolewa tu chama hichi hakikufai tena.
bado na basi
Hii inaweza ikaongeza idadi ya wajane.
ya wajane.
Lakini hawafanyi hivyo. Wao wanafanya vizuri huko, wana utaratibu mzuri.
Sasa na Mwalimu Hassan hapo hapo Salum, pia kuna mtu mfano mkewe aliyefariki akimsifia au akimtaja mtu huku anakuwa ana wivu au mume hii unazungumza inatokea hii ameshafariki.
kishafariki?
Hilo wala si kawaida, si tatizo. Hilo kafanya mke wa Mtume Bi Aisha kwa Bi Khadija. Mtume mwenyewe alikuwa anamtaja Bi Khadija mara kwa mara.
Ndio mara
Hii inauma kwa sababu Kila mtu anayekaa na mwenziwe anatamani yeye amfanyie kitu special kuliko mtu mwingine yoyote, hata kama kafa.
Kisha kufa.
Kwa kama ukimtaja mwingine, maana yake bado hujafikia kiwango chake. Kibinadamu mtu anaweza akaingia wivu. Kwa hiyo utampima mwenzio, kama anachukulia kawaida basi nenda kawaida, lakini kama anamchukulia pengine anaingia, ndio anahisi pengine hata huyu peponi atakuja kunikimbia.
Kwa unaingia wivu na maiti. Unaingia wivu na maiti.
Sheikh Saleh anahisi huyu naona hata nikifa tukaenda peponi atanikimbia tena kwa yule yule wa mwanzo, hatakuwa na mie huyu. Inawezekana hiyo, inawezekana.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.